Waheshimiwa mapadre na waumini, Padre Mafonye ni rafiki yangu na nimesoma naye darasa moja. Kwa hivi namfahamu sana mama, hata marehemu baba nilimfahamu. Sasa neno moja nataka kuambia ni kwamba mama yetu pamoja na wazee kama yeye wamefika umri waliofika kwa sababu ya kuishi kwa nidhamu. Na ukitaka kuishi kwa nidhamu, zingatia haya. Kwanza, uwe mtu wa sala daima. Ndivyo mama yetu alivyokuwa, sala daima. Lakini pili, uwe mtu wa kusoma neno la Mungu siku zote, sio kuvizia Jumapili tu chap, alafu ukitoka mlangoni ukiulizwa lilitoka wapi hujui tena. Tatu, uwe mtu wa kutoa sadaka, maana wengi sisi ni wezi wa fungu la kumi. Uwe mtu wa kutoa sadaka, mama alitoa sadaka. Lakini mwisho, uwe mtu wa toba daima. Mama yetu hakuwa mtu wa mafundofundo, kuwekaweka mambo vai vai, yekyalwa makaishe yechate msamolio kweki na kweki. Hakuwa hivyo. Hakuna njia ya mkato. Lakini kubwa zaidi nitalisema mimi kwa maneno ya kwangu, pamoja na kwamba baba aliyesema kwa niaba ya msimamizi wa jimbo kalisema, lakini mimi nitalisema. Shetani anazunguka kutafuta roho zetu kila siku. Manabii wa uongo wanaibuka kila mahali na wanatembelea maeneo yenye imani na Rombo mmo. Mnanyweshwa maji, mnadanganya upako, mkafe kiatiki. Na ndio maana nimeamua kuungama kwanza ili niweze kuwaambia vizuri. Maji yale kwa kiasi kikubwa ni maiti, ni maji yanayotokana na kuoshea maiti kwenye mochwari, mkafe kiatiki. Na yale maji pia wachungaji wanayaogea alafu wanawapa, mkafe kiatiki. Sasa ndugu zangu mliopo hapa, kwa jina la Kristo na kwa maombezi ya Mama Maria na mama yetu Rosa, tuache, na wakija tuwafukuze. Mnapewa mafuta ya upako, mkiweki mwende Sengeta mafuta ya upako. Sisi kanisa lina Krisma takatifu, mapadri wote wamepakwa mafuta. Kwenda kwa mombi akakuatati kikiasi ya hayo mafuta ya safi na korie mnaenda kutafuta ya nini? Hivi akili zetu tumepeleka wapi? Nasema kwa uchungu kwa sababu mnaopotea ni watu wangu. Mkishapotea wote tutaongoza kina nani sasa? Haya, zimekuja na pipi za upako, eti pipi za upako kwa ningo lawalawa ikwakia kweli. Hivi akili tumepeleka wapi? Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, nawaomba sana, mimi kama mwakilishi wenu serikalini, naijua katiba ya nchi. Katiba ya nchi inaruhusu uhuru wa kuabudu, lakini hapo hapo serikali ina wajibu wa kuwalinda raia wake dhidi ya matapeli, na matapeli wako wengi. Namkumbuka marehemu Padri Kifungomali, alikuwa paroko wa Mashati miaka ya 80. Kuna kakanisa kalienda kuwekwa pale Mashati, aliacha misa akachukua bakora akaenda kutandika watu. Na mimi naomba mapadri tufundisheni tena, sio kwa kutubembeleza. Na nikiona mapadri wote ni vijana tu wana uwezo wa kushika bakora. Kuna mtu aingia mtemeni kwa foi kaja. Kuna mtu akusoka mburu ya foi kaja. Chiwera msenge. Basi mimi nawahimiza mapadri kikale mabaire msenge na zoduheke. Mwisho ndugu zangu, nisiondoke hapa bila kusema la kibunge. La kibunge ni hili kwamba wakati nashuka barabara zimeharibika sana na zimeharibiwa na mvua. Hasa mvua zimepungua, tunamshukuru Mungu ameleta mvua, ameleta chakula na tunavuna sasa. Moja.
Tutahimiza TARURA ichimbe hizi barabara ziwe katika hali nzuri, lakini mnavuna sasa chakula, wekeni chakula cha kutosha. Msianze tena kutorosha chakula nchi jirani. Hapana. Ndiyo unaweza ukauza debe moja ili ubadilishe mboga, lakini sio kumaliza chakula chote alafu mkaendelea kulialia. Sasa nimalize kwa kusema mama yetu Rosa, tangulia, tunakuja. Ila ukienda kukutana na Mama Bikira Maria, ulie pamoja na sisi tunaolia kwamba watu wako wamekuwa wajinga sana, wanabukia mimaji machafu, mifuta michafu na mipipi ya ajabu ajabu, na kuwekewa miguu vichwani, miguu ya wachungaji na soda, tunaogeshwa soda za Koka na soda nkiwe. Unaogeshwa soda ya Koka na ya Fanta eti kwa matumaini kwamba utaokoka, unaibiwa. Nimesema na narudia, kule hakuna Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakavitu. Na sisi walei mapadri na wathibitishia, popote tutakapopata nafasi tutasema kwa lugha hii, hata kama nyinyi mtatusaidia kukemewa kanisani kwa kutubembeleza bembeleza, tukipata nafasi popote, hasa 30, mtasema wala sitaogopa, kwa sababu ubatizo wetu tuliapa tutakufa ikiwa lazima imani ibaki nini? Imani ibaki salama, imani ibakije? Asante sana mama yetu Rosa kwa mkutano huu. Raha ya milele upewe yeye mama, na mwanga wa milele uangaziwe, apumzike kwa amani.
Asante Mheshimiwa mbunge kwa kuweka hilo sawa. Leo bahati mbaya wamama wameambiwa mpaka wapeleke mpaka matefu na shabai mchungaji akuombee. Hivi ni laana au nini?